Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juzi nilitoa klipu ya kumpatia nasaha na tahadhari Muhammad Bachu asifanye uhuni katika masala ya dini, asifanye uhuni katika masala ya hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, lakini hakusikia. Jana ametoa klipu ya kuniradi na amefanya uhuni mkubwa zaidi kuliko hata ule aliofanya mara iliyopita. Na alichokifanya juzi nafikiri mnakumbuka, akaenda kuchukua hadithi nyingine kuitafsiri hadithi ya man ahdatha fi amrina hadha. Nikamwambia jambo hilo halijafanywa na mwana wa chuoni yoyote, hakuna mwana wa chuoni hata mmoja aliyeitafsiri hadithi ya man ahdatha fi amrina hadha na kuisherehesha kwa kuitumia hadithi hiyo uliyoitumia wewe. Lakini naona hakusikia. Sasa jana amekuja kuniradi, lakini amekuja kufanya uhuni ule ule, lakini ameufanya kwa namna nyingine, lakini ni mkubwa zaidi huwa aliofanya jana. Kwa hiyo tutamsikiliza hapa, lakini kwa haraka haraka ana pointi zake nne za muhimu ama za msingi. Pointi ya kwanza, amekanusha sherehe ya Al-Arbauna Nawawiya. Anasema kwamba sherehe ile haipo, sherehe ile kwanza hamna, maneno yale ni maneno ya kuokota okota, na pia si maneno ya Imamu Nawawi labda, yani hayana ukweli maneno yaliyoko ndani ya ile sherehe niliyomsomea ya Al-Arbauna Nawawiya, ameipinga ile. Pili, akasoma sherehe ya Sahih Muslim ya Alimamu Nawawi akisherehesha man ahdatha fi amrina hadha, na yeye akanitolea ushahidi ya kwamba kulingamana na sherehe ya Alimamu Nawawi hiyo inaonyesha wazi ya kwamba Alimamu Nawawi mwenyewe pia anatufahamisha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia Uislamu kwa jumla, hajakusudia ibada maalumu katika ile man ahdatha fi amrina hadha. Akanielewesha hapo. Tatu, akanambia nimetafsiri makosa maneno ya mwanawachuoni Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari sharh ya Sahih al-Bukhari. Hiyo ilikuwa pointi yake ya tatu, na ya mwisho ni ile pointi ya yule mwanawachuoni katika misimamo yao, manake mwanachuoni wao huyu, lakini mimi nilitia kauli yake katika kitabu chake cha Fathul Qawi al-Matin. Kwa hiyo akajaribu kueleza kwamba pia sivyo vile ambavyo kama nilivyoeleza mimi. Sasa basi naona amejaribu manake amejitahidi sana kujitoa katika mtego na katika sehemu ambayo kama tulikuwa tumemfunga, lakini leo nina imani hatatoka. Kwa haya ambayo tutakwenda kuyaeleza hapa, hatachomoka. Kwa hiyo Bachu, jiandae na ukae mkao mzuri sana wa kusikiliza mazito yanayokuja, na ukifanya machezo basi leo ndio siku ya kubachuliwa leo. Kwa hiyo jiandae. Wacha kwanza tumsikilize, kisha baadaye tutamrudi inshallah. Anasema nini?
Nachukua sherhe ya Arbaina Nawawiya ya mwanawachuoni huyu Alimamu Nawawi mwenyewe, huyu ambaye kwamba ndio mwenye kitabu cha Arbaina Nawawiya ambaye kwamba ni Alimamu Nawawi. Sherhe yake mwenyewe Alimamu Nawawi anasemaje mwenyewe alivyojifanyia sherhe na kusherehesha zile hadithi.
Imamu Nawawi bwana hakuandika kitabu cha kujisherehesha mwenyewe kusherehesha kitabu chake Al-Arbaina Nawawiya. Imamu Nawawi alichokifanya, kaandika kitabu kidogo tu cha hadithi 40 mpaka 42. Kitabu hicho kinaitwa Arbauna Nawawiya. Sasa kitabu hiki cha Arbaina Nawawiya hiki hakuwahi kusherehesha Imamu Nawawi kama anavyosema huyu, sijui kaokota okota wapi. Tayib, ziko baadhi ya makala zimeandikwa, watu wamekusanya maneno ya Imamu Nawawi wameyaokota kwenye kitabu hichi, kwenye kitabu hichi, kwenye kitabu hichi, wakayachukua yale maneno yanayolingana na hadithi zile 42 wakayaingiza katika hichi kitabu. Si Imamu Nawawi mwenyewe, watu wameingiza kuokota okota kwenye vitabu vya Imamu Nawawi wakayaweka pale. Imamu Nawawi hajaandika kitabu sherhe ya Arbaina Nawawiya. Sasa huyu kwa sababu hajui, anaokota okota tu, ili mradi na mie nimo kwenye YouTube na mimi naleta vitabu. Fantadhiri saa. Sasa hili jambo la kwanza, hana kitabu Imamu Nawawi kinachoitwa Sharhi Arbaina Nawawiya. Unacho, ahlan wa sahlan, kilete hapa tukione.
Okay, kabla hatujasonga mbele, Ngoja nimfahamishe ndugu yangu, nafikiri Kiswahili kidogo kama chamsumbua Mohamed Bachu, acha nikufahamishe, nafikiri kama Kiswahili kidogo kinakusumbua, na si kwa sababu ya kwamba labda Kiswahili changu hakieleweki, hapana. Ni wewe ndio una shida ya kufahamu Kiswahili, sijui tatizo ni nini. Katika hiyo klipu hakuna sehemu mimi nimesema mwenye kitabu cha sherhe ya Arbauna Nawawiya kwamba ni Imamu An-Nawawi. Sikusema kabisa kwamba hicho kitabu sherhe ya Al-Arbauna Nawawiya mwenye hicho kitabu muallif ni Al-Imamu Nawawi, hapana. Mimi nimesema mwenye kitabu cha Arbauna Nawawiya ni Imamu Nawawi, mwenye kitabu. Nikasema na ile sherhe sasa, nikasema sherhe hii ni sherhe ya Al-Imamu Nawawi, sherhe ni ya Al-Imamu Nawawi. Sikusema kitabu cha sherhe ni cha Al-Imamu Nawawi. Nimesema kitabu chenyewe cha Arbauna Nawawiya ni cha Al-Imamu Nawawi. Kwa hiyo Al-Imamu Nawawi hakuikusanya ile sherhe ya Al-Arbauna Nawawiya, hapana, hakukusanya hivyo, lakini zile sherhe zilizoko pale zote ni zake yeye. Hakuna neno hata moja la mwanawachuoni wa kando wala shekhe wa kando. Maneno yote yaliyo katika sherhe ya Al-Arbauna Nawawiya ni maneno ya Al-Imamu Nawawi mwenyewe. Kwa hiyo pale kilichofanyika ni kuchukuliwa zile sherhe katika vitabu vyake vingine zikaunganishwa ndani ya kile kitabu kimoja, hivyo tu, wala hakuna neno hata moja la mwanachuoni mwingine. Sijui kama mmefahamu sasa hapo, Muhammad Bachu. Kwa hiyo lile neno langu la kusema sherhe ya Imamu Nawawi ya Arbauna Nawawiya ndio ulifikiri sherhe ya kitabu, hapana. Ulitatizika kidogo hapo. Naona umeeleza hayo hapo kwamba sasa hivi mimi nimetoka kuyaeleza. Haya, tusonge mbele tumsikilize ndugu yetu. Alafu
Lazima tuende kwenye dozi ndogo kwanza. Dozi ndogo tuingie katika kitabu cha Al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala kinachoitwa Sharhi ya Sahihi Muslim. Hiki kitabu unachokiona hapa ni cha Al-Imamu Nawawi mwenyewe, Al-Minhaj, maarufu kitabu Sharhi ya Sahihi Muslim, kaandika Imamu Nawawi alipokuwa anasherehesha hadithi hii. Iangalie vizuri, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Wacha watu wameokota okota maneno wakayaingiza katika kitabu cha Imamu Nawawi Arbaina Nawawiya. La, Imamu Nawawi mwenyewe sasa hivi anaandika hapa kwenye Sahihi Muslim, anasema hivi Imamu Nawawi, wa hadha alhadithu qa'idatun adhimatun, na hadithi hii ni kanuni kubwa mno, min qawaidi lislami, katika kanuni za Kiislamu, katika misingi ya Kiislamu. Wa huwa min jawami'i kalimihi sallallahu alayhi wasallam, na hadithi hii ni miongoni mwa yale maneno ya Mtume ambayo ni mafupi akiyatamka, lakini maana zake zinakuwa ni pana. Sikiliza Imamu Nawawi huyo anakwambia hadithi hii ukiitazama, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, ni maneno mafupi yakitamkwa, maana yake ni pana. An-Nawawi huyo anasema, sikiliza vizuri, nimepiga mstari mwekundu, ni mahala, maanake ni pahala muhimu. Anasema fa innahu sarihun fi raddi kulli albid'i wal mukhtaraati. Dhibiti vizuri, hakika hadithi hii iko wazi katika kurejesha kila bid'a na kila uzushi. Imamu Nawawi hapa anamsherehesha Imam Muslim hadithi yake aliyoileta, anajitutumua anavyotaka. Imamu Nawawi anasema hadithi hii imeweka wazi katika kurejesha, kutupilia mbali kila aina ya bid'a na kila aina ya uzushi. Sio swala tu, sio funga tu, sio udhu tu, fi raddi kulli albidai wal mukhtaraati, katika kurejesha kila aina ya bid'a na mambo ya uzushi. Hujui hii sio TikTok, hii ni YouTube, utaumia. Unataka kujifanya mwamba? Haya, njoo. Anasema al-Imamu Nawawi, wa fi riwayati thaniya, na katika riwaya ya pili. Riwaya ya pili ziyadatun, ndani yake kuna ziada, kuna maneno yamezidi.
Wahia, nayo ni annahu qad yuanidu ba'dhu alfa'ilina fi bid'atin subiqa ilaiha, wanaweza wakafanya inadi baadhi ya watu wanaofanya bid'a, bid'a ambazo wametanguliwa na watu wengine kuzianza, wao wakaja wakaziendeleza. Kwa mfano hapa tunaye mtu huyu Malemba, huyu Malemba anasoma Qur'ani makaburini hivi sasa. Huyu anafanya bid'a. Sisi mawahabi tunamwambia Malemba, hiyo unayofanya ni bid'a. Yeye anakataa, anaanza kufanya inadi sasa, anasema a, si bid'a, lete dalili kwamba hili jambo halifai. Sisi tumwambia Mtume kasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, atakayezusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, hilo jambo atarejesha mwenyewe. Sasa Imamu Nawawi anasema huyu mwenye kufanya bid'a atafanya inadi, huyu Malemba huyu atafanya inadi hivi, atasema, sikiliza, anasema fa idha htuja alaihi, akijengewa hoja Malemba, biriwayati lula, kwa hii riwaya ya mwanzo ambayo man ahdatha fi amrina, atakayezusha, ukimjengea hoja kwa riwaya hii atakufanyia inadi. Atasemaje? Yaqulu, atasema Malemba, ana ma ahdathtu shay'an, mimi sijazua. Yani hii Qur'ani ninayosoma hapa sijazua mimi, imezushwa na watu huko nyuma. Kwa hiyo hiyo hadithi inasema atakayezusha, mimi sikuzusha, walozusha wengine, mimi nafanya tu. Imamu Nawawi anatufundisha sisi, tukimkuta mtu kama huyu barabarani Malemba anatufanyia inadi kwa hadithi hii ya kwanza, tumfanyeje ili tumkamate kwenye bid'a yake? Anasema Imamu Nawawi, fayuhtaju alaihi bithaniyati, basi atajengewa hoja kwa riwaya ya pili. Riwaya ya pili ni ipi? Man amila amalan laysa alaihi amruna fahuwa raddun, atakayefanya kitendo chochote hakina amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume atarejeshewa. Kwa hivyo tutamwambia wewe hujazusha, kwa hivyo hii hadithi man ahdatha haikupati wewe, sawa? Je, we hujafanya? Si tumekukamata unafanya hapo, unasoma Qur'ani makaburini we. Basi hii riwaya ya pili inasema atakayefanya kitendo chochote, hata kama hajazusha yeye, kimezushwa na wengine, lakini yeye ndo anayefanya. Man amila amalan, atakayetenda kitendo chochote. Anayetufundisha hivi namna ya kumbana mzushi ni nani? Ni Imamu Nawawi. Anasema tutamjengea hoja kwa riwaya ya pili, allati, riwaya ambayo fiha, ndani ya riwaya hiyo, atasrihu, kunapatikana uwazi, bayana, biraddi kulli lmuhdathati. Sio swala tu, sio udhu, dhibiti. Hapa naweka boksi hii, boksi hii ili isikutoke kwenye kichwa chako. Kulli lmuhdathati, kila ambacho kitazushwa. Anasema sawa, ni sawa sawa tu, ahdathaha alfa'ilu, amezusha huyu Malemba, au subiqa biihdathiha, au ametanguliwa na watu wengine huko waliozusha. Ni sawa sawa tu, umezusha wewe, hujazusha wewe, madhali unafanya uzushi. Imamu Nawawi anasema kullal muhdathati, mauzushi uzushi yote.
Nafikiri tumemsikia vizuri. Nimeiacha kwa muda mrefu ili mumsikilize aweze, manake aweze kueleza kila kitu, asibakishe kitu. Sasa basi sikiliza, manake haya naenda kuyasema yatakwenda kuvunja yote hayo alikuwa akiyazungumza yeye. Sawa eh? Hayo nayokuja kuyasema sasa yatavunja yote hayo ambayo alikuwa akiyazungumza yeye. Amenitolea mifano, amenitaja. Oh, haya sasa basi hoja nzito inakuja hiyo, nondo inakuja, nyundo inakuja. Mohamed Bachu jitayarishe. Okay, amenichekesha mpaka nimekosa attention sasa. Haya, katika hayo maelezo yake, mmemsikia vizuri maelezo yake, lakini huyu bwana ndani ya hayo maelezo amekula kiapo, kama mmemsikia akisema wallahi mmenielewa, wallahi amekula mpaka kiapo. Sawa. Sasa mimi naja kusema jambo ndani ya hayo hayo maelezo yake. Huyu bwana ni mjanja na janja janja zake tumezikamata leo. Leo tumekamata janja janja za Muhammad Bachu. Baada ya maelezo Aliyoyatoa ndugu yetu Muhammad Bachu kuhusiana na hiyo hadithi ya man ahdatha fi amrina hadha, kuna ibara Muhammad Bachu hakuisoma. Kuna ibara katika hayo maelezo aliyokuwa akiyatoa, kuna ibara Muhammad Bachu hakuisoma, na hiyo ibara ndiyo ibara inayovunja hayo maelezo yake yote. Maelezo yake yote Muhammad Bachu yanavunjwa kutoka maana hiyo ibara ambayo sasa hivi mimi nitaenda kuwasomea. Amesoma vizuri mashallah, Mwenyezi Mungu ambarikie. Lakini sasa mimi nataka kumuuliza swali Muhammad Bachu, hii ni ibara nataka kwenda kuisoma hapa, nataka uniambie ipo kwenye hiyo sahih, hiyo sherhe ya Sahih Muslim ulionayo wewe ama hakuna? Hii ibara ninayokwenda kuisoma sahihi, nataka uniambie ibara hii, maneno haya Alimamu Nawawi yapo kwenye hiyo sherhe yako wewe unaisoma ama hamna? Katika hayo hayo maneno uliyokuwa ukiyasoma hapo, hayo hayo maneno ukiteremka chini tena mwisho kabisa hayo maneno yanavyomalizikia, Alimamu Nawawi mwisho kabisa alifunga maneno yake kama ulivyosema, alikuwa akijititimua. Haya, na hapa pia alikuwa akijititimua pia Alimamu Nawawi mwisho kabisa hapo akasema hivi, wa hadha alhadith, sikiliza vizuri hapo wa hadha alhadith mimma yanbaghi hifdhuhu, hini hadithi hini ya man ahdatha fi amrina hadha. Mwisho wa maelezo hayo Bachu ameyasoma, Alimamu Nawawi anasema hini hadithi inapasa ama inampasa mtu aihifadhi ama inapaswa kuhifadhiwa, watu watakiwa waihifadhi hii hadithi. Ehe. Kisha akasema wastimaluhu, kisha waitumie hadithi hini, watu watakiwa waitumie hini hadithi. Ehe, waitumie kufanya nini? Anasema Alimamu Nawawi mwisho hapo Kisha utasema pia haya nimemsingizia Alimamu Nawawi, manake wewe ukarukaruka sana. Akasema watu waitumie hadithi hii kufanya nini? Akasema fi ibtalil munkarati, fi ibtalil munkarati, sawa katika kwenda kuvunja yale mambo maovu, mambo mabaya, mambo ya munkari, sawa na kwenda kuieneza hoja kama hii kidalili na kusimamisha kama msingi, watu waweze kujua kwamba jambo hili halitakiwi. Sasa hiyo ibara, sasa hii ibara nataka kuijengea hoja. Sikiliza kwa makini hapo Katika hicho hicho kitabu cha sherhe ya Sahih Muslim, Bachu hapa usichomoke. Kama wewe kweli uko smart na brain yako inafanya vizuri, bongo lako kweli liko, manake liko vizuri, utakuwa wanipata mpaka hapa. Naenda kujenga hoja kwa hii ibara ya Al-Imamu Nawawi aliposema hadithi hii yatakiwa itumiwe, ihifadhiwe kwanza, kisha itumiwe. Kutumiwa kwenyewe ni kutumiwa katika kwenda kuvunja mambo ya munkari. Kuvunja mambo gani? Mambo ya munkari. Sasa tunakwenda kumuuliza Al-Imamu Nawawi, ya Imam, umetuambia ya kwamba hadithi ya man ahdatha fi amrina hadha inatumika katika kuvunja mambo ambayo kwamba ni ya munkarati, mambo ambayo kwamba ni ya munkari, mambo maovu, mambo mabaya. Swala letu ni Qur'ani ya makaburini ni katika munkarati, ndio tujue hii ni Qur'ani ya makaburini nayo yaingia katika man ahdatha. Al-Imamu Nawawi anakwenda kutujibu. Anatujibu wapi? Anatujibu katika hiyo hiyo sherhi ya Sahih Muslim, hadithi nambari 675. Hadithi nambari 675, babu ad-dalilu ala najasati al-bauli, sawa, wa ujubi listibra, sawa, katika kitabu Tahara. Sasa msikilize Alimamu Nawawi katika kuisherehesha hiyo hadithi. Alimamu Nawawi katika kusherehesha akasema hivi, akasema wanawazuoni katika hii hadithi asema wastahabba alulamau, wanawazuoni walipendekeza qiraati alqurani, kusoma Qurani inda alqabri, kuisoma makaburini, lihadha alhadithi, kwa sababu ya hini hadithi Yani kwa hoja ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuweka vijiti vifanye adhkar ili wale wapate thawabu, au vifanye istighfar wale wapate thawabu wale waliozikwa. Basi hoja hiyo wanawazuoni, Alimamu Nawawi anasema walipendekeza. Walipendekeza nini? Walipendekeza kusomewa Qur'ani katika makaburi, sawa eh? Qiraati alqur'ani inda alqabri lihadha alhadith, kwa hadithi hii. Akasema kwa sababu ikiwa vile vijiti vinaleta thawabu na vinaleta tasbihi zake na watu wakaweza kupata thawabu waliozikwa, akasema basi Qur'ani ni aula, Qur'ani ni bora, sawa eh? Sasa Al-Imamu Nawawi katika sherhe ya Sahih Muslim amethibitisha ya kwamba Qur'ani ya makaburini si katika munkarati, kwa sababu ni jambo limependekeza na wanawazuoni. Ni jambo limependekeza na kina nani? Wanawazuoni, kwa maana si katika munkarati hiyo. Bachu chomoka sasa hapa, biri chomoka. Imamu Nawawi mwenyewe kesha kujibu baba, tafuta dalili nyingine sasa. Nataka kukupatia na bonus, nataka kukupatia na ziada ya nini? Ya dozi. Kitabu cha Alimamu Nawawi Al-Adhkar, ukurasa nambari 322, babu ma yaqulu ba'da dafni, yanayosemwa baada ya nini? Baada ya kuzikwa. Nenda kasome hiyo ibara hapo, ufike katika kipengele kinachosema wayashtaghilu alqa'iduna bitilawati alqur'ani, watu wakisoma Qur'ani kwenye makaburi baada ya wakishazika. Nenda kasome hayo masala. Hiyo nakupatia ya al-adhkar, hiyo ni kama bonus, nyongeza. Lakini msingi nataka uje uvunje hoja ya Alimamu Nawawi niliyokupatia kutoka katika kitabu chake cha Sahih Muslim, cha Sharh ya Sahih Muslim. Ibara niliyokupatia ambayo wewe ulishindwa kuisoma, nimekusomea na nikaivunja hiyo hoja yako na ibara yako kwa maneno ya Alimamu Nawawi mwenyewe, kuonyesha manake hakukusudia vile ulivyoelewa wewe, amekusudia vile nilivyoelewa mimi. Vile nilivyoelewa mimi ndivyo alivyokusudia katika hiyo sherhe ya Sahih Muslim. Njoo vunje kama wewe kweli ni Bachu, kweli ni Bachu wewe, njoo vunje hizo biri, njoo vunje, vunja hizo hoja, ndo nitajua kweli wewe ni Bachu Simba wa Marara. Si umetoa Sahih Muslim hiyo hiyo, na wewe kaniambia vitabu vyangu ninavyovitoa, wewe waja kunigonga na vitabu vyangu, wanikaanga na mafuta yangu. Hasa niambie mimi na wewe nani amekaangwa na mafuta yake? Si wewe umeleta ibara Imam Nawawi, nimekukaanga na mafuta yako, nimekusikiliza vizuri na leo watu wamekusikiliza. Sasa leo nitaka uje uvunje hizi hoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalam.